Habari watazamaji wa media yetu ya KEMETZ, leo tutawaletea elimu inayohusiana na moja ya magonjwa ya zinaa. Huo ugonjwa unaitwa kwa kilugha ya Kizungu tunaita gonorrhea, kwa lugha yetu mama tunaita kisonono. Ni ugonjwa hatari sana, hasa usipopata tiba mapema na kwa wakati, unaweza ukapata madhara makubwa sana. Twende sasa tukaone leo mtaalamu wenu Dr. Ken Edwin ninavyoenda kuwapa hii elimu ya ugonjwa wa zinaa unaoitwa kisonono ama kwa lugha iliyopanda meli tunauita gonorrhea. Gonorrhea ni nini? Kwanza tunatakiwa tujue gonorrhea au kisonono manake ni aina ya bakteria au kimelea aina ya bakteria kinachojulikana kwa jina la kisonono au gonorrhea. Huu ni ugonjwa ambao unaweza ukaambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa kupitia kujamiiana. Na kujamiiana huku inaweza ikawa kati ya mdomo na sehemu za siri, kwa maana mwanamke kutumia mdomo wake kufanya kujamiiana na mwanaume kwenye sehemu zake za siri, kwa maana kwenye uume wake, na mwanaume kutumia mdomo wake kujamiiana na mwanamke kupitia uuke wake, au mwanaume na mwanamke kujamiiana kupitia uume na uuke. Hizo ndizo njia ambazo zinaweza kusababisha hiki kimelea cha bakteria aina ya kisonono au gonorrhea kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo sasa tushaona kwamba huu ugonjwa unaweza ukaambukizwaje na tushaona njia za kujamiiana ziko za aina ngapi. Kwa hiyo sasa kama zipo nyingine mtaongezea kwenye comment hapo chini. Kwa hiyo sasa dalili zake ni zipi? Baada ya kuona sasa inaweza ikaambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, kwa maana mwanamke kwenda kwa mwanaume, kwamba lazima kuwe na kujamiiana. Dalili pia zinatofautiana. Mwanaume anaweza akawa na dalili zake, mwanamke anaweza akawa na dalili zake. Hapa nitazitaja haraka haraka dalili za mwanaume sana sana kwenye mfumo wake wa uzazi ambao anatumia kujamiiana, na dalili za mwanamke kupitia mfumo wake wa uuke ambao anatumia kujamiiana. Alafu nitakuja nitataja dalili za ujumla kwa yule ambaye mwanaume au mwanamke ambaye anajamiiana kwa kutumia mdomo. Kwa hiyo sasa, ladies first, tuanze na mwanamke au mwanamama. Cha kwanza kabisa atakuwa anapata maumivu kwenye uke wake. Haya maumivu yanaweza yakatokea wakati wa kujamiiana au wakati wa kukojoa, maumivu kwenye uke wake. Pia anaweza akawa anapata maumivu kwenye mfumo wake wa mkojo, anakuwa kama anapata maumivu yanayounguza. Dalili nyingine, anaweza akatokwa na uteute ambao wanawake wenyewe hupenda kuita uchafu. Kwa ukiona unapata uchafu, unaweza ukawa wa njano au kijani, ambao unaweza ukawa na harufu kali au usiwe na harufu kali, unaweza ukawa mzito au mwepesi. Basi ujue kama utapitia hizo dalili ninazozitaja, basi unakuwa kwenye hatari ya kukuwa na ugonjwa huo unaojulikana kwa jina la kisonono au gonorrhea.
Dalili nyingine ambayo mwanamke huyu anaweza akaipata inaweza ikawa tu maumivu ya kiuno. Hizi ni dalili za kawaida ya hapa na pale, joto, mwili kuwa na homa, mwili kuwa dhaifu dhaifu, kuchokachoka, kujisikia vibaya, maumivu kwenye maungio. Hizo ni dalili za kawaida, ila kuu ni zile ambazo nilizitaja: maumivu wakati wa kujamiiana, kutokwa na uchafu, pia maumivu wakati wa kukojoa, inaweza ikawa kwenye njia ya mkojo au kwenye ule uuke. Dalili ambazo anaweza sasa, hapo nishamaliza kwa upande wa mwanamke. Dalili ambazo anaweza akazipata mwanaume ambaye amekuwa amepata maambukizi ya huyo kimelea aina ya bakteria anayejulikana kama gonorrhea au kisonono. Cha kwanza, anakuwa anapata maumivu makali sana wakati wa kukojoa. Cha pili, anaweza akapata uteute, pia wengine huwa wanauita uchafu, kwa maana unaweza ukawa unaangukia kwenye nguo yake ya ndani au akiwa anakojoa mwishoni au mwanzoni. Na uteute sifa yake lazima uwe wa njano au wa kijani. Kwa hiyo dalili nyingine inaweza ikawa kuvimba kwa korodani za huyo mwanaume. Hizo ndio dalili kuu, ndizo dalili mama. Ukiona mwanaume, ukiona mwanamke, mwanaume wako anapitia hizo dalili, basi jua yupo kwenye hatari ya kuumwa huo ugonjwa unaojulikana kisonono au gonorrhea. Pia anaweza kupata zile dalili nyingine ambazo kama nilizozisema zile, anaweza akapata maumivu ya kiuno, anaweza akapata homa, mwili kuchoka, maumivu kwenye maungio. Pia hizo zinaweza zikawa dalili zinazoambatana na hizo dalili kuu nilizozitaja. Twende sasa tukaone kwamba labda yule ambaye anafanya au anajamiana, anafanya sex kwa njia ya mdomo, anaweza akapata dalili zipi? Hapa anaweza akawa mwanaume au mwanamke. Anaweza akapata dalili ya kutokwa na uchafu mdomoni, mara nyingi unaweza ukawa wa njano ambao unaambatana na harufu. Pia anaweza akawa na vidonda mdomoni. Kingine anaweza pia akatokwa na damu, au anaweza akawa kama na, zinaweza damu zikawa zinatoka au zisitoke, lakini mara nyingi zinakuwa kwenye fizi au kwenye ulimi. Basi pia ya mwisho kabisa anaweza akawa kama muwasho, anapata muwasho kwenye kinywa chake, inaweza ikawa kwenye ulimi, kuzunguka mdomo, nikimaanisha inaweza ikawa fizi au huku juu na sehemu nyingine zote za mdomo. Hizo ndizo dalili ambazo zinaweza kumpata mwanaume au mwanamke ambaye amepata maambukizi ya kimelea aina ya kisonono au gonorrhea. Kwa hiyo sasa, kwa mfano labda huyu mwanamke alikuwa ana maambukizi alafu alikuwa mjamzito, baada ya kujifungua yule mtoto anaweza akapata dalili zipi? Japo hayo ni madhara ambayo endapo mwanamke asipotibiwa kipindi cha ujauzito anaweza akamzaa mtoto mwenye dalili zifuatazo. Anaweza akawa anatokwa na matongotongo machoni, huyo mtoto ambaye amezaliwa. Hayo matongotongo lazima yawe na sifa ya unjano. Kingine pia kinaweza kikawa ni huyu mtoto kuzaliwa labda na joto kali au macho kuwa mekundu. Kwa sana sana hapa hawa wadudu wanaenda kushambulia sana sana macho. Kwa hiyo dalili nyingine ni za kawaida, ila lazima kuwe na matongotongo au macho kuwa mekundu, na matongotongo sifa yake lazima yawe ya njano na sio meupe. Twende sasa tukaone vipimo gani unaweza ukapimwa wewe ambaye utakuwa umehisiwa na mtaalamu wa afya kwamba Huenda ukawa una kisonono kwa maana ya gonorrhea. Cha kwanza kabisa kwa mwanamke atapimwa mkojo na ule uchafu. Hivyo ndivyo vya awali vya msingi. Ili kwenda kumgundua huyu kimelea kama ni kweli kisonono au gonorrhea, manake huo mkojo utaoteshwa au ule uchafu unaotoka ukeni utaoteshwa, ndio utakaotusaidia kujua aina sahihi au exactly huyo bakteria ambaye ni kisonono au gonorrhea. Kwa hiyo lazima utapimwa huo mkojo ambao utapimwa kwa kutumia darubini au kupitia kuoteshwa. Tukija kwa mwanaume pia utachukuliwa huo mkojo au utachukuliwa ule uchafu, pia utapimwa kwa kutumia darubini au kwenda kuotesha. Kuotesha manake ni kufanya culture and sensitivity. Hii culture and sensitivity ndiyo itakayotusaidia kujua kabisa aina ya iko kimelea. Kama ni gonorrhea kweli, basi tutaenda kugundua. Kwa hiyo hivyo ndivyo vipimo vikuu ambavyo wewe ambaye umepata hizo dalili juu nilizozitaja, uwe mwanaume au mwanamke, utegemee utaenda kufanyiwa. Na hivi vipimo hufanyika kutokana na mazingira tunayoishi. Kwa hiyo sasa ninapozungumzia madhara kwamba umepata hizo dalili ukakauka au kwenda hospitali kwa ajili ya kupata matibabu, au ulitibiwa lakini ile dawa haikuweza kumuua huyo gonorrhea, madhara gani unaweza ukayapata? Cha kwanza kabisa, unaweza ukapata changamoto kwenye mfumo wako wa uzazi, kwamba inaweza ikakusababishia kitu tunachokiita ugumba. Huu ugumba unaweza ukatokea kwa mwanaume au unaweza ukatokea kwa mwanamke. Madhara mengine yanaweza kutokea ndo kama yale nilosema, kama huyo mwanamke atakuwa mjamzito, basi atakuwa na changamoto kumwambukiza mtoto wake ambaye anategemea, ambaye atakuja kujifungua. Basi napenda madhara yapo mengi, ila napenda muyafahamu tu hayo ambayo ndio madhara makubwa na makuu. Endapo ukipata hizo dalili nilizokwambia zinazohusiana na huo ugonjwa wa kisonono au gonorrhea, basi jitahidi sana ufike hospitali kwa ajili ya kupata ushauri na matibabu. Asanteni sana, mlikuwa nami mtaalamu wenu Dr. Ken Edwin. Kuisha kwa kipindi hiki ndio mwanzo kwa kipindi kingine. Chao.